Labda mimi nizungumzie mpira wa jana na mpira wa juzi. Kwanza niseme tu kama mwanamichezo, matokeo jana ya Simba yamekuwa mazuri, wala hakuna sababu ya kubeza, kwa sababu ndo ligi imeanza na kila katika hizi timu zetu zote kubwa zinachechemea, na lazima tukumbuke hizi timu za mikoani kwa season ya mwaka huu sio timu za kubeza. Mnaona mechi ya jana Simba wamecheza na Fountain Gate, walikuwa wachache, hawakukamilika, lakini wameonyesha ushindani kwenye timu kubwa. Wamefungwa zile goli tatu. Mimi nilitegemea wangepigwa hata nyingi, lakini imeonekana tu kiwango chao hakitofautiani sana na Pamba, kwa sababu wale Pamba walikamilika, wale walikuwa wachache. Sasa ukienda kwenye evaluation ya ratio, viwango vyao havitofautiani. Sema timu za mikoani sasa hivi zimefanyaje? Zimejipanga kwenye ligi yetu hii. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu, Simba wameshinda vizuri kihalali, wala haina shida. Na hata kama mechi ya jana ya juzi walivyocheza Yanga, mpira ulikuwa vile vile. Mwanzoni tuliona kipindi cha kwanza Yanga ilikuwa pasi zinakatika, pasi zinakwenda lakini zinakatika katikati. Lakini baadaye kocha baada ya kufanya hesabu na nini, tuliona ule mpira mzuri, wale wakafungwa kihalali. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu washabiki wa Simba na Yanga, timu zetu mpaka sasa hivi huwezi ukambeza mwenzako ukasema yuko vibaya, ana kiwango, ana nini, tuache. Benchi la ufundi kuto kuwepo au kuwepo sio ndo linaocheza ndani. Watu wale wameshafundishwa. Hakuna mwalimu aliyewafundisha wale wachezaji wa Simba toka chekechea mpaka wamefikia pale. Yeye amewakuta watu wazima wanacheza mpira. Kwa hiyo hata kama Fadlu aliondoka akaenda huko alikokwenda, bado anaamini ile filosofi yake aliyoiweka kwenye misingi ya Simba itaendelea. Na hata kama Matola amekaa pale kama kocha na alikuwa na timu muda mrefu, hakuna tofauti yoyote, wala kusema kwamba kuna mapungufu, hakuna mapungufu. Kwa hiyo mimi naamini hata kule Yanga ukimtoa Folz leo akabaki kocha msaidizi yoyote pale, mpira utachezwa tu, wachezaji waendelea. Juzi kuna mtu mmoja alisema hata ukimwambia Mwamnyeto captain au sio, akae benchi la ufundi aongoze wenzake, anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mpaka sasa hivi sina haja ya kuwajaji sana Simba, kuwatoa kafara kwamba hawakucheza vizuri au kuwajaji Yanga sana hawakucheza vizuri. Kikubwa timu hizi zimepata ushindi, ushindi mnono mzuri. Sasa tu focus yetu kama Simba ndio mzoefu kwenye kimataifa, hilo halina shida kimataifa, sawa, fine. Tutaona mechi yake ya marudiano atafanyaje, lakini na hakika watafanya vizuri kwa ushindi wowote. Wakimesa hapo wanaweza wakajikuta wameharibu. Na Yanga tutaona kwenye mechi ya kimataifa watafanya nini, tuangalie hapo. Asanteni sana.